Pape Sakho anaondoka Simba, Haji Manara atajwa. Naam, kama ambavyo umekuwa ukifahamu ama umefahamishwa kuamkia leo asubuhi ama usiku wa kuamkia leo siku ya Ijumaa, mchezaji wa kimataifa wa Simba raia wa Senegali Pape Ousmane Sakho aliandika historia na rekodi ya namna yake kwa soka la Tanzania baada ya kushinda tuzo ya bao bora Afrika ya mwaka akiwashinda wenzake 10 kabla ya kubaki watatu katika kipengele hiko, akiwemo nyota wa kimataifa wa nchini Malawi Gabadinho Mhango katika kipengele hicho, na tuzo yake akikabidhiwa na mchezaji wa kimataifa wa zamani huyu JJ Okocha. Sasa taarifa mpya ambayo imekuwa ya moto kweli kweli ni kuhusiana na kuondoka ama ofa ambazo zimeletwa na klabu mbalimbali kutokea ndani na nje ya Afrika zikihitaji huduma ya nyota huyo. Nitakusomea kwa ufupi ama nitanukuu kile ambacho CEO wa Simba Barbara Gonzalez amekieleza kuhusiana na ofa hizo mara tu baada ya tukio hilo la usiku wa kuamkia leo. Anaandika kupitia ukurasa wake wa Instagram, mchambuzi wa masuala ya soka Shaffih Dauda akiwa amezungumza moja kwa moja na CEO wa Simba. CEO wa Simba huyu Barbara Gonzalez anasema ukweli ni kwamba Simba tumepokea simu nyingi sana, klabu kadhaa tangu jana usiku wamekuwa wakihitaji tumalize biashara, wengine wanamfuata mchezaji wakitaka tumalizane. Presha ni kubwa sana kiukweli, ila mwisho wa siku tutazipima. Anasema hivyo CEO wa Simba. Hiyo ni posti ya kwanza, lakini posti ya pili ambayo pia imepandishwa muda sio mrefu inasema tumepokea ofa nyingi sana, lazima niseme ukweli. Jana usiku baada ya tuzo, vilabu, watu binafsi wametufuata na wanaomba vikao na kutuomba tuahirishe safari ya kurudi kambini Misri ili kukamilisha dili hilo, anasema CEO Barbara, akiendelea kusisitiza ya kwamba